Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Jana tulianza utangulizi wa Surat Abasa na utangulizi unaendelea na leo inshallah, lakini katika kuelezea utangulizi inapasa pia na uanze hizi aya za mwanzo kidogo upitie, kwa sababu maudhui ya sura hii ni Abasa watawalla an jaahu al-a'ma. Halafu baadaye maelezo mengi yamekuja, lakini imechukua jina ili Abasa kwa sababu ya jambo lilikuwa muhimu sana la masala haya. Mwenyezi Mungu amejaribu kutufahamisha sisi namna gani vipimo vinavyohitajika katika mabadi din, principles za kidini na values, mabadi wa qiyam, values za kidini za Kiislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea masala ya yaliyotokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja huyo Abdullahi, wengine wanasema pia na jina lake Amr pia Ibn Ummi Maktum, naye ni kipofu. Baadaye hata amemweka inchaji Madina wakati anakwenda vitani, anapewa jukumu hiyo kwamba ni kipofu, na vipofu wengi wamefanya mambo mengi sana, tutakuja baadaye kuelezea, isipokuwa kwamba jambo lililotokezea wakati wa kuingia mtu huyu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye hajui kwamba kuna watu tena, watu wenyewe nani basi, katika mabora wa watu katika Makka, Sanadid Quraish, vigogo hawa, na kina Utba ibn Rabia na Al-Abbas na kina Umayya ibn Khalaf na Ubay ibn Khalaf na wengineo pia walikuwepo katika vigogo vya Makka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hii kaona ni fursa kubwa kukaa nao kuwalingania katika dini. Ghafla anaingia Ibn Umm Maktum. Hebu niambie, ingelikuwa Ibn Umm Maktum kaingia naye anaona aone watu kama vile si angelitoka taratibu akaenda zake, au sivyo? Imani yake inasema hivyo, lakini yeye hajaona. Kaingia, alimna mimma allamaka Allah ya Rasulullah, anajua pale ndio anapokuwepo siku zote. Ya Rasulullah, alimna mimma allamaka Allah, nifundishe aliyokufundisha Allah. Tena sasa anasisitiza na kusema tena na tena. Rasul sallallahu alaihi wasallam kwa kipimo chake anaona kwamba mimi hawa fursa nimepata kukaa nao wote hawa, alafu tena waondoke vivi? Amekuwa kama hajapendezewa aje yule. Lakini Mwenyezi Mungu anataka kutufundisha sisi jambo kubwa sana, sio kwamba Mtume sasa amekosa. Rasul sallallahu alaihi wasallam, kabla hatujasema neno kama ni itab, lawama anayopata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sasa anakosa gani? Wallahi, na mambo haya kila unataja jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam limetajwa katika Qur'ani na hadithi zipo, lakini moyo unahisi mzito sana. Huyo mtu lazima tumshukuru, na kadri utakavyomshukuru hujalipa fadhila zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya habibi ya Rasulullah. Kwa hivyo ni nzuri umwachie Mwenyezi Mungu akulipie, mtegemee Allah akulipie. Maana wewe utachokisema wewe pengine unaweza ukatoka nje ya mipaka ukasema neno ambalo la yaliqu bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, haliendi sambamba na tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mwachie Mwenyezi Mungu akulipie kwa kusema inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Itakuwa umemwomba Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yesu katuambia Mwenyezi Mungu, Allah na malaika wake wanamsalia mtume, na nyie mlioamini, Allah anatuambia katika sura Ahzab, sallu alayhi wa sallimu taslima.
Anatupa amri Mwenyezi Mungu tumsalie Mtume na sisi tutamrejeshea mwenyewe kwake tena, inna Allaha malaikatahu, ili alau fadhila za Mtume sallallahu alaihi wasallam tumelipiwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, ile kwa kumtaja Mtume, kwa sababu yaliyotajwa kuhusu dhidi yake mapesi sana. Mwenyezi Mungu kaleta kwa njia ya kutufundisha sisi, ameleta wewe kwa ajili ya kutuelekeza, na akipita njia hii unamrejesha, pita la njia hii, na ni wajibu kwake, na utegemee kwamba ajue kila kitu. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anaposema inna Allah inna fatahna laka fathan mubina, tumekufungulia, tumekupa ushindi uliokuwa wazi kabisa. Kwa nini yote sasa? Liyaghfira laka Allah, Allah liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbik, ma taqaddama min dhanbik, katika aliyotangulia katika dhambi zako. Mtume sasa na dhambi gani? Hebu niambie. Lakini sisi tunasoma kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaja wama taakhar, na atakayokuja baadaye atafanya dhambi gani? Kama tunavyosoma walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbi, hammat biha, kuhusu Yusuf na Bi Zulaikha. Humum gani iliyokuja pale, kila mmoja na lake, yule ana ashki naye, huyu anataka kuepushwa na Mwenyezi Mungu asije akafanya jambo akamghadhibisha Mwenyezi Mungu. Basi laula an raa burhana rabbi. Kwa hivyo masala kama haya, kwa hivyo tunaposema hii Abasa watawalla, kukunja kipaji chake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kugeuka, sio kwamba tu lintiqasi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kumtia upungufu fulani au kumdhalilisha wala ni abadan, lianna Allah dhakara dhalika. Mwenyezi Mungu ametaja afa Allahu anka lima adhinta lahum, Mwenyezi Mungu akusamehe. Kwa nini mwapa ruhusa? Yeye ana haki ya kufanya alipo na amri na Mwenyezi Mungu afanye, na Mwenyezi Mungu anataka la, mimi nakufahamisha likuwa bora zaidi iliyoache hivi. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaposoma aya hizi sije katika fikra zako kwamba nini intiqasi, kumpunguzia heshima yake au kumdogosha, kumdhalilisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abadan. Kwa sababu sisi kadri tutakavyozungumza anhu hatumpi haki yake, la nuti haqqahu wa fadlahu alaina, fadhila zake juu yetu sisi. Jua kwamba Qur'an inasema qul innama, sema ya Muhammad, waambie innama ana basharun mithlukum, waambie kwamba mimi binadamu kama nyie. Yani tufanye Mtume sallallahu alaihi wasallam kama sisi. Taibu, na sifa aliyopewa shahada kubwa, yuha ilayya, na shushua wahi. Ile peke yake sisi sasa na wao mtume atakuwa sana sisi ambao tusioshushiwa wahi. Ndio kwa maana yule aliyosema ubeti huu Muhammadun bashar wa laysa kalbashar, binadamu ndio, lakini sio kama binadamu. Bal huwa yaqutatun wannasu kalhajar, bali yeye ni kama yaqut, jiwe la yaqut, precious stone, wannasu kalhajar, kama jiwe tu hivi. Fahadha huwa alfarq bainana wa baina rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hivyo tunaposoma katika aya anasema nini? Mtume Mwenyezi Mungu anasema la tajalu, anatuambia ili kutuweka sisi katika nini? Katika vyeo vyetu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, cheo kikubwa. La tajalu duaa ar-rasuli bainakum kaduai ba'dhikum ba'dha, msifanye kwamba dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baina yenu nyinyi kama dua yenu nyinyi mnaombeana wenyewe kwa wenyewe. Sasa Mtume sasa akakuombea dua wewe, utamlipa kweli dua yako sana yake? Abadan. Fala wa rabbika, fala wa rabbika, Mwenyezi Mungu anaapa kwa mwenyewe, kwa jina lake mwenyewe Mola. Anaapa kwa vitu alivyoviumba, lakini hapa mbele kwa jina lake mwenyewe Mola. Fala ya Muhammad wa rabbik, ambapo kwa Mola wako mlezi, la yu'minuna, hawatakuwa wameamini hawa, hata yuhakimuka fima shajara bainahum. Tazama namna gani Mwenyezi Mungu anavyomsifu mtume wake, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, Wakufanya wewe ndio hakimu wao, kadhi wao. Na ikisha tena ikisha, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, wasihisi jambo lolote kama upungufu au nini, kwamba kama umeonewa kwa kile ulichokihukumu wewe. Tena jua hivyo wote, wayusallimu taslima, wasallim amri kwa ukamilifu. Huyo ndio mtume wetu anaposifiwa. Na ukitizama sura Al-Hujurat namna gani Mwenyezi Mungu anavyomsifu huko, anasema katika inna fatahna liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayk, vipi akutimizie neema zake juu yako, wa yahdiyaka siratan mustaqima, ili akuongoze katika njia iliyonyoka, wa yansuraka Allahu nasran aziza, akupe ushindi uliokuwa mkubwa kabisa, wa nguvu kabisa. Na huku sura inayofuatia baada ya al-Fath, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, mjue mipaka yenu na mtume wenu, la tuqaddimu baina yaday Llahi wa rasuli wattaqullah. Inataka takwa hapa, msitangulize mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya mtume wake. Anachokisema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, usiseme lakini imepitiwa na wakati, lakini amna lakini. Anaosema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna kwamba imepitiwa na wakati, si binadamu tu, sikasema tu, si sunna tu, si nini. Wattaqullah inna Allaha samiun alim. Ya ayuha alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, mlioamini msipaishe sauti zenu mbele ya sauti ya Mtume. Sasa hii wakati ulipokuwa akiishi tu mwenyewe watu wasizungumze kwa sauti kubwa. La, na unaposikia hadithi katika TV, hadithi ya Mtume inasema, unatia neno lako na ile bora funga usisikilize. Lakini Qur'an inasomwa, wewe utia lako, hadithi ya Mtume inasomwa, inapo ikiwa adhani unapoacha kusoma Qur'ani pia usikize adhani. Na unaposifa Mtume ashhadu anna Muhammad rasulullah. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam kasifiwa sana Mwenyezi Mungu, kasifiwa wa innaka la ala khuluqin adhim, uko katika khuluqi kubwa sana. Kwa hivyo tumshukuru vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? An nasal Allah an yusalli alayhi, kumwomba Mwenyezi Mungu amsalie. Kama si hivyo, la naarifu kaifa nuaddi shukrana, hatujui vipi tumshukuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kila unaposoma neno kwamba kama hii abasa watawalla an jaahu al-ama, Mtume sallallahu alaihi wasallam kukunja uso na alipokuja kipofu, wa maidrika la'allahu yazakka, unajuaje ya Muhammad, pengine huyo akatakasika la'allahu yazakka, pengine yeye huyu akatakasika, au yadhakkar au atawaidhika huyu mtu, fatanfaahu dhikra, mawaidha yamfae. Anakuja anakwambia tufundishe alokufundisha Mwenyezi Mungu. Hii hamu kubwa aliokuwa nayo ataka ilmu, tufundishe alokufundisha nini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam kwa kuambiwa hivi kwa sigha ya lutf, kama tulivyosema jana, abasa watawalla, sio abasta watawallaita anjaaka, sio wewe moja kwa moja direct, from the first person to the second person, almutakallim walmukhatab, anayesema na anayeambiwa. La, hii imekuja sighat alghaib, mtu wa tatu, yeye alifanya nani? Alikunja kipaji chake, watawalla, akageuka. Taib, na hii tawalla ukitazama maana hasa tawalla, atawalla bimaana kupuuza, kugeuka, i'rad an shay, kupuuza, kukataa, kupinga, kugeuka. Lakini pia maana wengine katika tafsiri akasema tawalla bimaana dhahaba ila ma huwa aula, kwa mujibu wa makadirio yake kibinadamu, dhahaba ila ma huwa aula, amekwenda kulifanya lile ambalo lilikuwa bora zaidi, la mwanzo zaidi, muhimu kuliko ile. Wewe ushasilimu, wewe uko na mimi wakati wote, wewe wakati wote, kama siku zote ninavyofundisha nitakufundisha tu, lakini wakati huu umekuja wakati mbaya wakati huu niko busy hapa. Sasa hapa sisi tunafundishwa, na jana tumesoma ayat katika Surat Al-Kahf na Al-An'am aya 52 kwamba Mwenyezi Mungu anamsisitiza Wasbir, ukae usubiri nao hao, wala tatrudi, wala usiwafukuze, yani ukae nao. Wasbir nafsaka, nafsi yako isubirishe uweze kukaa nao, ma alladhina yad'una rabbahum, time zote, sawa. Kwa nini? Wala taadu ainaka anhum, jicho lako lisikipite, mwache wewe, namtizama yule kule, kwenda kwa upande mwingine kwa geuza uso wako, la taadu ainaka anhum, kwenda kumtazama yule mwenye pesa, yule yule la turidu zinata alhayati dunia. Tunafundishwa sisi hivyo, si anaambiwa Mtume tumetokea katika zinata alhayati dunia, lakini tunaambiwa sisi tuna desturi hizi, wakaa mtu mpuzi maskini huyu nini, ana cheo hana nini, kaja mtu genge, basi mgeuza uso mbio, kawa unamsikiliza yule, unampa heshima yake, labda kuna jambo unataka kwake, au unataka kwamba ni kujipendekeza au sababu chungu zima. Na katika mambo tunafundishwa sisi, kwa mtu yote mwenye kulingania wenzao katika dini, mambo kama haya lazima achukulie umuhimu sana. Kwa hivyo kuna aulawiyat, taratibu, aulawiyat dawa. Mambo haya hasa leo tunazungumza kwamba ikiwa wewe ni dai mwenye kulingania dini ya Mwenyezi Mungu, jambo hili uliweke mbele ya macho yako. Sura hii imeitwa Abasa watawalla, si imeitwa Abasa? Haya maudhui yote yaliyotajwa mpaka mwisho kule Abasa tupo abadan. Kuna mambo mengi yametajwa, lakini hajatoa umuhimu na kupewa sura hii jina ila Abasa watawalla. Abasa bimaana kwamba hili msilione jambo dogo, tahsabuna hayina wa huwa inda Allah adhim, naona kama jepesi, la, kwa Mwenyezi Mungu jambo adhimu hili. Ikiwa Mwenyezi Mungu anamwelekeza mtume wake afanya hivi kwa uslubu mzuri kabisa, bila zake, bila shaka ni zito sana. Hapa anjaahu al-a'ma, hajatajwa jina, hajataja anjaahu sail au jaahu Abdullah au jaa nani nafarun au nini, hajataja mtu au kataja al-a'ma, kutaja ile sifa yake, ule ubovu wake. Tunaona sisi ubovu, Mwenyezi Mungu alitukuza, na Mwenyezi Mungu hajamtaja kaja kipofu, basi hajataja kwa kumpuuza, lakini kuonesha fadhila za mtu kama huyu mbele ya Mwenyezi Mungu inakuwa vipi. Na kila aliyekuwa na nini, mwenye kilema, mwenye jambo lolote lile, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha kutokana na aya hii kwamba antum tahtaqirunahum fahum laysu kadhalika, mnahakirisha, mnawadhalilisha, mnaona kama watu wa chini, mnawapuuza. Hao si kama hivyo abadan. Min haulai, katika hao miongoni, alama walfuqara walabid, mafakiri, watumwa, vipofu, wenye vilema. Na Mwenyezi Mungu kawapa cheo. Sasa siku hizi tunaweka hii special parking for disabled, magari yao wanapaki katika sehemu ya watu wagonjwa wenye mahitaji maalum, sio vilema wanaweka parking. Na siku hizi wameona umuhimu wa Qur'ani, imetaja zamani hapa, laisa ala al-a'ma harajun wala ala al-a'raji harajun wala ala al-maridhi harajun. Nendeni vitani, lakini kipofu si lazima, anaweza kukaa. Mtu mwenye kilema, kiguru, kiwete na mgonjwa, la, hamna haraja, anaweza kukaa, asiende vitani. Lakini alikuwa mzima hana sababu ya kunini. Kwa hivyo katika hawa wenye nini, Mwenyezi Mungu anamtaja kwa ama hawatu, lianna al-ama sio kwamba ni tahqiran au tanqisan, kumhakirisha, kumdhalilisha au kwamba upungufu wake, la taban. Hapa ametajwa kwa sababu jambo hilo, ukiona mtu kama huyo waite, waweke, wape mstari wa mbele hawa ndio wape hadhi zaidi mbele ya wengine waliokuwa wazima, wanastahiki. Hata maulama amesema, Mwenyezi Mungu sikataja ama hapa, hajamtaja jina lake Abdullah ibn Umm Maktum. Wanasema kwamba katika sheria ya Kiislamu mtu hata akiwa na kilema ikiwa kwa ajili ya sio kumdhalilisha, bali kwa ajili ya kumjulisha ili apate kujulikana. Kwa hivyo unaweza kutaja ule upungufu wake alikuwa nao ajulikane.
Yule fulani kiguru, yule fulani kipofu, yule fulani kiwete, ana kilema hichi, kiguru. Sio kwa kumdhalilisha. Na hata unapotaja mwenyewe nini, unahisi uzito. Wanasema ikiwa kwa ajili ya taarifu, kumjulisha ajulikane, kama alivyoita Abdurrahman Al-A'mash. Al-A'mash mwenyewe macho yake ya kufunga funga, macho yake haoni uzuri, anatoka toka machozi kila mara. A'mash maana mtu huyu ni mgonjwa. Abdurrahman mmoja katika Abdurrahman bin Hurmuz, sasa Abdurrahman A'raj katika tabi'i, alim mkubwa katika maulama, mufassirin, musoma Qur'ani sana na rawi hadithi katika huyu alikuwa anaitwa Abdurrahman nini Al-A'mash. Wengine kama Abdurrahman Al-A'raj, Abdurrahman Al-A'raj mwenye kilema, mwenye kiguru kwa mfano. Na mnajua kwamba watu wengine hawataji kwa sababu kwa elimu yake kubwa na kazi kubwa aliyofanya katika dini, anahisi tabu hata kutaja ule upungufu wake, kama vipofu wengi sana. Nani anajua kama Imam Tirmidhi alikuwa kipofu? Kipofu, lakini msikii kutajwa. Lakini wengine ili ajulikane anatajwa al-A'ma fulani. Na Abdurrahman nani huyu Musa bin Nusayr ambaye alikuwa pamoja na Tariq bin Ziyad, wakateka mpaka wakatoka West Africa mpaka wakakata bahari kwenda Europe katika mwaka 90 Hijri na miaka hiyo na 80, 70, 90 katika Bani Umayya, ufalme wa Bani Umayya alioendeleza Uislamu akafungua miji chungu zima. Basi huyu Abdurrahman alikuwa kiguru na kenda vitani mstari wa mbele ndio kamanda Abdurrahman al-Araj, Musa bin Nusayr. Abu al-Ala al-Mu'arri katika mafailasufu wakubwa, na alikuwa kipofu na kama Imamu Tirmidhi na wengineo. Kwa hivyo hizi sifa wanapewa watu wengine, lakini wengine wanahisi uzito kuwataja kwa sababu wasitie upungufu katika nini, katika hadhi zao na heshima zao, kwa kazi kubwa, doro kubwa, role kubwa walioplay katika nini, katika dini. Kutokana na mambo kama haya, mtu yote anayetaka kulingania watu kwa hivyo anatakiwa awe ni mtu mwenye subra kubwa sana. Unaona uso wake ule, basi auchunge uzuri, uwe na bashasha, uwe na furaha daima, uwe unasikiliza watu, sio unawageuzia watu. Haya mambo yanamsaidia daia fi dini, katika mwenye kulingania watu anatakiwa ajicheki vitu vyote hivi. Na hata Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhimiza ule mtazamo wako tu uwe siku zote wa kuvutia, wa bashasha, wa kufurahisha watu, kwa sababu kama alivyosema, jambo dogo unaona kumtazama mtu kwa uso wa bashasha na kucheka, ile thawabu kubwa sana. Wewe unaona kama jambo dogo, umemwona mtu umemchekea kidogo, umemfurahia na yeye kafurahi, hata kabla hajatoa salamu basi kishafurahi. Aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tahqiranna min alma'ruf, usidharau jambo jema lolote. La tahqiranna min alma'rufi shay'an, chochote kile, walau an talqa akhaka biwajhin taliq, hata unapokutana na nduguyo Muislamu mwenzio kwa uso wa bashasha, basi hilo jambo kubwa hilo. Hujui inafanya jambo gani katika moyo wa mwenzio kwa kumfurahisha. Halafu baadaye ikafuatia salamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inafanya mambo. Mnataka nikwambieni jambo, mkilifanya mtapendana, tahababtum, mtapendana. Akasema afshu salama bainakum, enezeni salamu na amani baina yenu nyinyi ili mpate kupendana. Kwa hivyo lazima mwenye kufanya dawa ajichunge sana, ajichunge kwa tabia, asipuuze watu, akamkasirisha huyu akamfurahisha huyu, akampuuza mtu kwa sababu huyu maskini huyu tajiri akamshughulikia. La, kila mmoja amridhishe katika kazi yake. Hii Surat Abasa, kama tulivyosema, mambo mengi yametajwa ndani yake, lakini Abasa ilikuwa muhimu sana katika kujenga akhlaq za watu, katika kujenga akhlaq za watu.
Kujichunga na tabia njema ya kupendekeza kwa wenzio, kama wewe ni daia mwenye kulingania watu, shetani akuachi, atajaribu kila njia ili akupoteze, ili akutie katika nini, katika udhaifu wa kitabia, ili nini, usipendeze mbele za wale unaowalingania. Subhanahu wa ta'ala katika aya Surat Al-Hajj aya 52, Islam Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii, anasema wama arsalnaka min qablika, la wama arsalna min qablika, hatujamtuma hatujampeleka kabla yako, min rasulin, mtume yoyote, wala nabiyin, wala nabii yoyote, wala illa, isipokuwa idha tamanna, anaposoma, tamanna bimaana idha qaraa, idha tamanna, anaposoma, alqa shaitanu fi umniyatihi, shetani hutia naye lake wakati kusoma kwake huyo mtume. Alqa shaitanu fi umniyatihi, fi qiraatihi, shetani hutia lake naye atakuwapoteza watu, hutumbukiza katika masomo yake. Fayansakhu Allahu ma yulqi shaitanu, basi Allah subhanahu wa ta'ala huyaondoa na kuyafuta yale yanayoyatia shetani. Thumma yuhkimu Allahu ayatihi, ikisha Allah subhanahu wa ta'ala huzithibitisha aya zake. Yuhkim, ihkam, kuthibitisha jambo kwa nguvu. Ayat muhkamat hunna umul kitab wa ukhra mutashabihat. Alafu yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun hakim. Kwa nini? Kwa sababu shetani yuko mstari wa mbele katika kuharibu mambo. Aya ya 55 anasema liyaj'ala ma yulqi shaitanu fitnatan lilladhina fi qulubi marad. Haya ni kwa ajili ya nini? Alifanya lile analotaka analitia shetani liwe nini? Ni kama fitna kwa wale wenye maradhi, ndio fursa ya kuwapata na kuwapoteza. Subhanaka ya Rabb. Kwa hivyo hii ni moja inatosha kwa darasa leo kwamba inafundisha maadili mazuri, alqiyam, values wal mabadi, principles za kidini lazima zifuatwe, kwa sababu ukiondoa kibri, ukiondoa dharau, ukiondoa kupuuza watu katika dini, basi utakuwa unaifanya kazi yako ya kulingania watu kwa njia iliyokuwa bora kabisa. Hata mambo madogo madogo pia yanachangia katika nini, kumfanya yule mwenye kulingania watu akawa ni mwenye kufaulu katika kazi yake. Abasa watawalla an jaa al-ama wama yudrika la'allahu yazakka. Akaelezea baadaye akasema nini? Fa amma au yadhakka fatanfa'u dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda. Hii aya inshallah tutaelezea darasa ijayo. Yule mwenye kujiona yule akajiona kwamba anajitosheleza, fa anta lahu tasadda, fa anta lahu, wewe ndio unamshughulikia. Wa amma man jaaka yas'a, huyu Ibn Umm Maktum, wama alayka alla yazakka, fa anta lahu tasadda wama alayka alla yazakka, si juu yako kama hajatakasika na kufuata, si juu yako wewe, umepewa kazi, ma alayka illa albalagh. Bas inshallah tutaendelea hizi aya kwa darasa mbele, tutaanza kuchambua aya aya ili nini tupate kuona faida ya kila aya na makusudio yake inshallah. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.